Tunaupokea. Lakini sasa watu wengi nao wamekosa kuelewa maana ya ukombozi ni nini. Maanake wanashinda kila Jumapili ya kwamba tunao ibada ya ukombozi, tunao ibada ya ukombozi. Sasa wanakomboa kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili. Lakini tuliona ya kwamba ukombozi upo wakati Kristo alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio ilikuwa ukombozi wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tulipokea huo ukombozi milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamna kitu Kristo alichoacha nyuma cha kutuweza kuturudisha nyuma ati labda tukombolee kwa hayo. Bwana asifiwe.
Hakutukomboa nusu.
Hakutukomboa nusu, amina.
Amen.
Hakutukomboa nusu, alitukomboa kabisa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So watumishi wengine ama wachungaji wengine nao wanafanya sarakasi zao kusema kwamba ati wanamkomboa mwanadamu kutoka kwa minyororo sijui ya laana za ukoo nini nini. Haya yote Bwana ni muda tu wanapoteza. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu Kristo alitukomboa kabisa kabisa, na alitukomboa kwa kila jambo, kila namna. Hata tuliona kwamba wamebadilisha maana ya wokovu, maana wameipotesha wokovu kabisa, imekosa hata maana kabisa. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Tunaona kwamba wanasema ati usifanye hiki, usifanye kile, maana yao ya wokovu, kumbe si hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu tuliona kwamba ni kuamini kile Kristo alichofanya msalabani. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kwamba alitukomboa na alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, nasi tukaokolewa milele.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
So leo tunaendelea na hiyo ukombozi ikiwa ni part 3. So kwa wale tunaandika, taanza kwa kusema hivi: tatizo kubwa lililopo, watu wengi waliookoka hawajui wameokoka nini. Tatizo kubwa lililopo, watu wengi waliookoka hawajui waliokoka nini. Kwa hiyo ni vyema wakafundishwe kuokoka ni nini. Watu wengi waliookoka, tatizo kubwa lililopo, watu wengi waliookoka hawajui waliokoka nini. Kwa hivyo ni vyema wakafundishwe waliokoka nini. Sababu wanasema wameokoka ndio, lakini wanaishi kwa hofu. Maana wamefundishwa hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamefundishwa kukaa katika hofu, katika ile uoga kwamba atie babu alikuwa anafanya hivi, basi wewe basi usipoleta sadaka ama usipofanyiwa maombi maalum, basi hiyo laana ya ukoo basi bado inakufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa wanajiona kwamba wanajitazama katika matendo yale ya kiajabu ajabu hivi, wanaona basi baba alikuwa anafanya haya mambo na mambo, basi huenda hiyo laana ya ukoo basi inanifuata, basi napaswa nikafanyiwe maombi maalum ile wanaita ukombozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe si hivyo. Kristo alikuja, alitukomboa katika hayo yote. Ikiwa babu ama nani yule alikuwa anafanya hivi na vile, hiyo haiwezi ikanifuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni yetu kama hajaokoka ama hajamwamini Kristo, Mungu mwenyewe ndiye anayejua kumuhusu yeye, lakini si mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo haituandami sisi. So ndio tunasema kwamba tatizo kubwa lililopo, watu wengi waliookoka hawajui wameokoka nini.
Mm.
Kwa hivyo ni vyema wakafundishwe kuokoka ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuokoka kuambiwa kwamba ati sifanye hivi, wachane na dhambi, wache kunywa bangi, kuvuta bangi, wache kuvuta sigara, wachana na pombe, achana na nini. Hii si wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya tu ni matendo ya mwilini. Bwana asifiwe.
Amen.
Japo kuwa waambiwa kwamba wokovu nini, wape taswira halisi ya maana ya wokovu. Pointi ya pili, maana watu wengi wakiwa waumini wa dhehebu fulani, maana watu wengi wakiwa waumini wa dhehebu fulani wanaandaliwa kuwa waumini wazuri na sio waamini wazuri. Maana watu wengi wakiwa waumini wa dhehebu fulani wanaandaliwa kuwa Waumini wazuri na sio waamini wazuri, na sio waamini wazuri. Na hali hii imesababisha kuwepo kwa waumini wazuri ambao sio waamini. Tarudia. Maana watu wengi wakiwa waumini wa dhehebu fulani wanaandaliwa kuwa waumini wazuri na sio waamini wazuri. Kuna waumini na waamini. Waamini wazuri na hii imesababisha kuwepo kwa waumini wazuri ambayo sio waamini kabisa. Bado narudia ieleweke vizuri. Maana watu wengi wakiwa waumini wa dhehebu fulani wanaandaliwa kuwa waumini wazuri na sio waamini wazuri. Na hii imesababisha kuwepo kwa waumini wazuri ambao sio waamini kabisa. Wanatambulika kuwa waumini lakini si waamini, ambapo hawaamini katika Kristo. Bwana asifiwe.
Yeah.
Ni waamini tu wa kanisa la mahali fulani, lakini si waamini ambapo hamwamini Kristo kamwe kabisa kabisa. Maana yale yanayofundishwa si Kristo. Wanafundishwa tu mambo ya ajabu ajabu kuhusu ya dini tu, kuhusu inaitwa maadini.
Maatili. Inaitwa maatili.
Chuo huenda unapitia haya na haya kwa sababu ya hivi na hivyo, kumbe si kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafundishwa maadini. Tunaendelea. Yani church members, yani church members waumini na sio disciples of Christ. Hawa ni watu ambao ni church members. Yani church members naweza nikasema ya kwamba ni members wa kanisa fulani, lakini si wafuasi wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kile wanachofundishwa si Kristo. Wanafundishwa tu maadili ambayo si Kristo, hayana Kristo ndani mwake, matendo maovu kabisa.
Mm-hmm.
Tunaendelea na point inayofuata. Nimesema yani church members, kasema maana waumini na sio disciples of Jesus. Hao tu ni members wa kanisa, lakini si wafuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo yani waamini. Changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao wanaotaka kuwa waumini, next point ni kwamba changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao wanaotaka kuwa waumini wanafundisha vitu ambavyo haviwafanyi wafanane na Kristo. Changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao wanaotaka kuwa waumini wanafundisha vitu ambavyo haviwafanyi wafanane na Kristo kabisa. Narudia, changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao wanaotaka kuwa waumini wanafundisha vitu ambavyo haviwafanyi wamfanane na Kristo. Yaani wanafundishwa kwa fahamu kwa undani waganga wa kienyeji, wachawi, majini, vitu kama hizo, nyota,
Mm. Nyota, laana,
laana za ukoo, madhabahu.
madhabahu.
Tunasikia kwamba ati nyota yako imeibiwa, ati umefungwa na madhabahu yako, vitu kama hizo za ajabu ajabu. Hadi nyota yangu imepotea aje? Nani aliiba nyota yangu? Na hiyo nyota iko wapi?
Ama kwani nilikuwa nimeiweka wapi ndiposa mtu akaja akaiba? Changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao, narudia hiyo point ndani kuelezea zaidi. Changamoto kubwa zaidi ni kwamba hata hao wanaotaka kuwa waumini wanafundishwa vitu ambavyo haviwafanyi wamfanane na Kristo. Yaani wanafundishwa kuwafahamu kwa undani wachawi, waganga, maadui, majini, vitu kama hizi.
Maadui
Napata tu ni Jumapili tu, sasa wanaambiwa leo
wanafundishwa wamjue shetani zaidi.
wanafundishwa wamjue shetani sana kuliko Kristo. Bwana asifiwe.
Yes.
So wakati wanafundishwa zaidi kumjua shetani, wanakuwa na ile taswira ya shetani ndani mwao kabisa. Bwana asifiwe.
Na wanachaa hofu.
Na wanajaa hofu kabisa, wanaona tu basi shetani, shetani, kila mara shetani.
Na wakifundishwa shetani wanafundishwa kwamba shetani ni mkubwa sana
Wanafundishwa kwamba shetani ni mkubwa sana
viwango kwamba unahitaji kufanya bidii sana ndio mshinde, which is wrong.
ndio mshinde, which is wrong.
Yeah.
The more wanafanya bidii sana ati wamshinde shetani, the more wanaanguka kabisa. Bwana asifiwe. Ndio maana the more wanajitafsiri visivyo, wanajiona vile walivyo ovyo kabisa. Maanake wanao mtazamo wa shetani ndani mwao, hawafundishi Kristo. Najua kama ni kufundishwa Kristo, unajiona vile ulivyo mtu bora zaidi, mtu wa maana sana, mtu wa dhamana sana.
Yes.
Yaani wewe ni mtu ambaye hulinganisha na kitu kingine chochote. Unaona tu upendo ndani mwako umejaa. Lakini kama unafundisha vitu zingine za nyota, za maadui, utaona hadi ni chuki tu ndani yako ndio inakutawala na hofu tu, hauko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama utafundishwa tu Kristo, wewe ni kila wakati ni furaha tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata katika ibada tunapofundishwa kwamba Kristo, tuliona tu upendo wa Kristo, unasikia kweli furaha tu ndani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukianza kufundisha vitu zingine kwamba ati oh, nyota yako ikaibiwa na mtu fulani, mtu fulani sijui akakufunga na madhabahu fulani, unaanza kujaa na hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini iwapo watafundishwa tu Kristo, watajitazama vile walivyo watu bora zaidi. Tunaendelea, bado tunaendelea na pointi nyingine inayosema kwamba changamoto zaidi ni pale Mkristo anapofundishwa kuogopa ulimwengu na kuishi kwa hofu.
Mm.
Changamoto zaidi ni pale Mkristo anapofundishwa kuogopa ulimwengu na kuishi kwa hofu. Kwamba watu wanafundishwa, unajua kile unachofundishwa unaishi kwa hicho. Wapo unafundishwa Kristo, utaishi kwa Kristo, utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani. Lakini wapo unafundishwa vitu zingine basi za hofu hofu, utaishi kwa hofu tu kila mara, kwa hofu. Yaani huna amani kabisa ndani mwako. Maanake unafundishwa hofu, unaishi kwa uoga tu, unaona basi mimi nikifanya hivi na hivi basi nitarogwa, nikifanya hivi na hivi basi nyota yangu itaibiwa, nikifanya hivi na hivi basi laana za ukoo zitanifuata, so lazima nifanye hivi na vile. So wanafundishwa mambo ya uoga uoga tu, na ndiposa wanaishi kwa hofu kabisa. Changamoto zaidi ni pale Mkristo anapofundishwa kuogopa ulimwengu na kuishi kwa hofu, na kuishi kwa hofu na kujitazama kama mtu wa kutendewa mabaya tu. Yaani huyu mtu anaishi kwa hofu na anajitazama kama mtu wa kutendewa mabaya tu kila mara. Yeye anaona tu basi nisipofanya hivi basi, ama nikifanya hivi wataniroga, wataniua, watafanya nipitie hali ngumu ngumu ya maisha hapa na pale. Sababu huyu mtu anafundishwa tu uoga tu, kuishi kwa hofu, kuishi kwa hofu. Anafundishwa hofu na anaishi kwa hofu, maana ile hofu ndio inayomtawala fikra zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wapo watafundishwa Kristo, wataishi kwa furaha kabisa, maana Kristo ndiye anayetutawala sisi sote. Maisha yetu yamefichwa ndani mwa Kristo, lakini si haijafichwa katika hofu, kwamba tunaishi kwa hofu. Tukiona changamoto fulani basi, ama jambo fulani tukitaka kufanya basi tunaogopa, tukisema kwamba Iwapo nitafanya hivi basi wataniroga ama watanichawi, basi unapata mtu hana amani kabisa. So ndo nimesema kwamba changamoto zaidi ni pale Mkristo anapofundisha kuogopa ulimwengu na kuishi kwa hofu na kujitazama kama mtu wa kutendewa mabaya tu. Mabaya tu, ya kwamba huyu mtu ana maadui, anaibiwa nyota, anarogwa, laana za ukoo zinamwandama na mambo mengi yanayomfanya ajione kwamba yeye ni mtu mnyonge zaidi, anatawaliwa tu na uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hafundishi Kristo, anafundishwa tu mambo ya ajabu ajabu tu. Anajiona tu vile alivyo mdhaifu, ametawaliwa na hofu kabisa, na anajiona kwamba yeye ni mtu mnyonge kabisa. So hiyo point ilikuwa kwamba changamoto zaidi ni pale Mkristo anapofundishwa kuogopa ulimwengu na kuishi kwa hofu na kujitazama kama mtu wa kutendewa mabaya tu. Akasema kwamba kutendewa mabaya tu kama vile ana maadui, anaibiwa nyota, anaweza rogwa, kuna laana za ukoo zinamwandama na mambo mengi yanayomfanya ajione mnyonge na mtawaliwa badala ya mtawala. Kwa hivyo huyu mtu ametawaliwa tu na unyonge kabisa, ametawaliwa tu na hofu, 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 hofu kila mara, kila siku ni hofu. Anajiona mtu ovyo kabisa. Asipofanya hivi, asipofanya bidii fulani hivi, anaona tu basi, hey, nitarogwa, laana za ukoo basi zitaniandama. Of which is not, it's very wrong. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sisi Kristo alitukomboa kwa hayo yote. Nafaa tuishi kwa ujasiri, tutembee kwa ujasiri, tukijua kwamba maisha yetu yumo ndani ya Kristo na Kristo ametukomboa kwa haya yote. Hatuishi kwa hofu tena, ati laana za ukoo, ati tunaweza rogwa. Hapana, tuna maadui, hapana. Sisi tunao marafiki lakini si maadui. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana pendo la Kristo limetujaa. Maana Kristo pia ni pendo. Vile alivyo ndivyo sisi tulivyo.
Mm.
Tunakaa na upendo na watu wengine. Ndio posa hatuna maadui kabisa. Tunafundisha upendo ambaye Kristo ni upendo. Lakini kama tutafundisha hofu, basi tutaishi kwa hofu. Pointi nyingine, Kristo afunuliwe ndani ya maisha ya watu. Kristo afunuliwe ndani ya maisha ya watu, kwani ndani yake ndiyo kuna uhalisia wote wa uzima wa Mungu. Kristo afunuliwe ndani ya maisha ya watu, kwani ndani yake ndiyo kuna uhalisia wote wa uzima wa Mungu. Kwamba tunapofundishwa Kristo, tunamfunua huyu Kristo.
Mm.
Na the more tunamfunua Kristo, ndivyo tunaona ubora wake katika uzima wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
As much tunaendelea kumfundisha huyu Kristo, ndivyo tunamfunua wazi kabisa, wazi wazi kabisa. Ndiposa pia tunajitazama sisi wenyewe vile tulivyo ndani ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio maana nimesema kwamba Kristo afunuliwe ndani ya maisha ya watu, kwani ndani yake ndio kuna uhalisia wote wa uzima wa Mungu. Tutaangalia kwenye maandiko, kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 10, mstari wa 3. John chapter 17 verse 3.
Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Maisha.
Amen. Asante sana. Na uzima wa milele ndio huu. Bwana asifiwe.
Mm. Yeah.
Kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui watu kama wanasomanga hapa mahali wanasoma hichi kifungu tu, kiko wazi kabisa, na uzima wa milele ndio huu. Hawajaendelea kwa kusema zaidi ati uzima wa milele ndio huu, kwamba lazima ati ile laana ama nyota yako basi iliyopotea lazima ukafanyiwa hivi na hivi ati ndio upate na uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko iko wazi inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tumjue tu Kristo, tumjue tu Kristo. Na tunamjuaje Kristo? Kwa kwamba anafunuliwa kwetu, nasi tunapofundishwa kumuhusu yeye tunaamini kile alichotenda, ndiposa tunazidi kuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwamba ni uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana asifiwe. Kwamba tumwamini tu Kristo aliyekuja akatufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, nasi tutakuwa na uzima wa milele kabisa kabisa. Pointi pale mtu anapookoka afundishwe zaidi kuifahamu kweli. Hiyo ni pointi. Pale mtu anapookoka afundishwe zaidi kuifahamu kweli, na kweli ni Kristo. Mtu anapookoka afundishwe zaidi kuifahamu kweli. Yaani ufundishwe tu Kristo, ufundishwe Kristo. Kama nasi hapo tunavyofundishwa Kristo kila siku, kila baada, kila mara, tunazidi kuwa na ufahamu kumuhusu yeye, tunazidi kuwa na ukweli kumuhusu yeye, tunazidi kumtazama vyema, ama tunajiona ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona ubora zaidi wa Kristo. The more tunaendelea kufundishwa zaidi. Ndiposa nimesema mtu anapookoka afundishwe zaidi kuifahamu kweli. Afundishwe tu kuifahamu kweli, kumfahamu Kristo, maana Kristo ndiye kweli. The more anajua kweli, the more ile uongo nayo inajitenga mbali kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa tuna mtazamo wa Kristo kabisa kabisa kabisa. Kitabu kinafuata ni Waefeso 4:11. Efeso 4:11.
Efeso 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine wachungaji na walimu.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Ongezea 12.
Yes.
Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yeah. Yes. Ndio. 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 Chochote. Asante. Tunaona hapa kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Alitoa wengine kuwa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa wachungaji na walimu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hawa kazi yao yote ilikuwa ni kumfunua Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumweka Kristo wazi wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba hao wote walikuwa wanamfundisha Kristo, na ndiposa nimesema kwamba mtu anapookoka afundishwe kuhusu kweli, afundishwe kuhusu ukweli, na ukweli kwamba utamweka huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali maandiko inasema kwamba ukijua kweli itakuweka huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba ukimjua Kristo utakuwa huru kabisa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hautaona kwamba ati unafungwa funga na nyororo fulani, ati nini kitu fulani inakufunga basi na kuzuilia, lazima basi ukafanywe vitu fulani fulani ama utoe sadaka maalumu fulani fulani hivi. Hapana. The more unamjua Kristo, the more basi unakuwa huru kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunaona kazi ya hawa wote waliokuwa wainjilisti, mitume, walimu wote walikuwa na mfunua Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamfundisha Kristo, wanamweka Kristo wazi kabisa kabisa. Ndiposa 12 imesema kwa kusudi la kuwahamisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke hata mwili na Kristo ujengwe.
We
Mwili wa Kristo na ujengwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi sote ni mwili wa Kristo. Ndiposa tukaambiwa hapa kwamba sisi sote ni viungo vya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
The more sasa tunafundishwa kumuhusu yeye, tunakuwa mwili mmoja na Kristo.
Amen.
Tunajengwa katika msingi wa imani ambayo ni Kristo Bwana wetu Yesu. Ndiposa sasa tunakuwa mwili mmoja na Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maendelea kusoma ukaona kwamba hata sisi sote tutakapo kufikiria umoja wa imani na kuifahamu sana, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. The more tunaendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, ndiposa tunaendelea kufikiria umoja wa imani. Bwana asifiwe. Lakini si kwamba hawa wana imani hivi na si tuna imani hivi, ama wale wengine wana imani hivi, hivyo hatuendani pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufundishane Kristo ama wafundishwe Kristo, sote tuwe na umoja wa imani,
Tujue kitu kimoja.
tujue kitu kimoja. Asante sana.
Yeah.
Tujue kitu kimoja, kwamba sio wale wanajua lazima upewe stika, lazima upewe mafuta, lazima ufanyiwe nini. Ndio.
Yaani tuseme
Yes.
fundisho la Kristo ni moja kutoka Genesis mpaka Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Na kila mhubiri anayefundisha kitabu kinachoitwa Biblia anafaa apate kitu kimoja pale.
Kitu kimoja.
Maana asipomuona Kristo na kazi aliyoifanya ukombozi wake kwa mwanadamu, atakuwa ameona kitu cha ajabu ambacho si Kristo.
Ndio.
So tunaweza tukasema hata dini ya Catholic kwa namna nyingine kuna mfano fulani. Maana Catholic kile kinasomwa Vatican ni kinafaa kisomwe, nafikiri fundisho lilo vile vipengele vinatolewa na mfano na Pope. So wanapeana kila mahali visomwe pale.
Ndio. Ndio.
Sasa ufafanuzi utakuwa tofauti obvious, kulingana vile mtu anafahamu. So Bob, tunaweza sema Bob kuna kitu anakaa ni kama vile manabii wa kitambo walikuwa wanashikashika ufunuo, lakini unapotea potea. Wanafanya vitu kabisa, wanaona ufunuo wa Kristo, lakini wanakuja, maana mtu anazungumza vitu fulani, anakuja anapata ufunuo wa Kristo, ananena Kristo, anatoweka tena. Sasa unakuta Bob, tukija kwa fundisho la Kristo, mimi nikisoma Biblia hapa nifundishe, wacha tuseme tunafundisha Genesis chapter 1 verse 1 hapa leo, na kuna kwingine Tanzania kuna fundishwa hiyo, Uganda kuna fundishwa the same same topic.
Same
Kila ambacho tunafaa tufundishwe kinafaa kiwe ni kimoja, hata kama maneno ambayo mtu atatumia yatakuwa maneno tofauti tofauti, lakini message ni moja.
kimoja. Ndio.
Ufunuo anaoleta kwa hicho, kama for example anaposema kwamba mbingu na nchi ni ahadi ya Mungu, hapa kuna sehemu ahadi ya Mungu, kwingine kuna sehemu ahadi ya Mungu. Unaona? So kila atafundisha neno ni ile ile moja. Si huyu anafundisha Mwanzo 1:1 mbingu na nchi, alafu anasema miti, anasema vitu vya ajabu. Unaona, tutakuwa tunakosana hapo sasa. So umoja wa imani kwamba tufikie huo ufahamu wa kujua neno, kufahamu wa kitu kimoja hicho.
Ndio.
Si ati huyu ana ufahamu tofauti, huyu anafahamu tofauti. No, no.
Ndio.
Yeah.
Asante sana mchungaji, ameweka wazi kabisa kwamba tufundishane kitu kimoja kabisa. Kile tunachofundishwa hapa ndio kile wanachofundishwa kule Somalia, Uganda kule. Kiwe kimoja ambapo ni Kristo tu yule mmoja. Sio hawa wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Hii ni kama tuko kwa safari, yani tunaelekea mahali pamoja. Bwana asifiwe.
Sasa unaona hapa kuna fundisho Kristo kwamba Kristo ni upendo, hawezi ua, hana chuki.
Sio yes. Kristo ni upendo. Yes, hawezi huko. Hana chuki.
Na unajua kuna kwingine kuna fundisho huyo huyo Kristo, lakini utasikia ni Kristo anayeua, ni Kristo aliye na chuki.
Yes. Aha. Anayeua. Aha.
So ni vitu viwili tuna vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu viwili tofauti. Kule kwingine wanafundisha ni Kristo anayeua, anayechoma watu kwa moto wa jehanamu. Lakini sisi hapa tunafundishwa ni Kristo mwenye upendo. Hiyo ni uzima kabisa. Na hata maandiko yanasema Kristo amekuja ili tuwe na uzima tele. Lakini si ati amekuja ili atuangamize kabisa. Bwana asifiwe.
Yeah.
Amekuja ili tuwe na uzima na uzima tele kabisa.
So wale unapata wanafundishwa Kristo anaua, si tunafundishwa kwamba Kristo ni mwenye uzima.
Mm.
Na hivi hatuendani sambamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapaswa tuwe kitu kimoja, tufikirie katika imani moja. Na jambo. Ndio.
So ukiangalia hiyo mstari wa 13, kwa anaposema hata tutakapofikia umoja wa imani.
Ndio. Ndio.
Imani hapo kumaanisha kulingana vile ambavyo tumewazungumza, imani inazungumzia fundisho.
Yes. Yes.
Yeah.
So sio imani kama ile ya kuamini kama vile ambavyo watu wamezoea kutumia neno imani.
Aha. Aha.
So neno imani hapa kwenye huu muktadha ni fundisho.
Fundisha.
Kwa hiyo anasema hata tutakapofikia umoja wa fundisho.
Ndio.
Mm.
Maana tutakapokuwa na fundisho moja, yani kumfahamu sana mwana wa
Yeah. Exactly.
Mwana wa Mungu.
Hallelujah. Yeah, kabisa hiyo.
Asante, umeiweka wazi kabisa kabisa kabisa.
Eh.
Tuwe na fundisho moja kabisa. Sio hawa wanasema Mungu ni mkatili, hawa nao wanasema Mungu ni mwenye upendo, ni mwenye uzima. Hatakuwa tunaendana pamoja. Ni kama sasa tuko kwa safari, tunaelekea mahali pamoja, wengine nao wanatoka huko wanakuja huko na sisi tunaenda hivi. Sasa hata mtu anashindwa, hawa wanaenda hivi, hawa wanaenda hivi, wanarudi nyuma. Vipi sasa? Watu wote tuwe laini moja, tuwe na mwelekeo mmoja kabisa. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, hiki ni kitu kikubwa sana. Ndio point ya kuandika. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, hiki ni kitu kikubwa sana. Mwana wa Mungu afahamike, si vinginevyo. Kumfahamu mwana wa Mungu, kumfahamu sana mwana wa Mungu, hiki ni kitu kikubwa sana. Mwana wa Mungu afahamike, si vinginevyo. Sio afahamike vinginevyo, kwamba ati ni muuaji, ana moto wa jehanamu unachoma watu. Hapana. Ndio?
anasema yeye ni simba na kwa wakati mmoja bado ni kondoo.
Ehe.
Two characters.
Aha.
Yeah.
Yes. Anaimba anasema Simba wa Yuda. Alafu tena wakati mwingine tena nakuwa ni kondoo pia. Kwamba sasa hawaeleweki, haumpi picha yake kabisa. Hao wanasema ni huyu, wengine wanasema ni huyu. Ndiposa nimesema kumfahamu sana mwana wa Mungu, hiki ni kitu kikubwa sana. Mwana wa Mungu afahamike, si vinginevyo. Next point. Watu hata wakifahamishwa juu ya kila kitu duniani, watu hata wakifahamishwa juu ya kila kitu duniani na Yesu hawamfahamu, ni kujilisha pepo tu. Yaani wanafanya nothing kabisa, hakuna kitu wanafanya kabisa kabisa. Watu hata wakifahamisha juu ya kila kitu duniani na Yesu hawamfahamu, ni kujilisha upepo tu. Kwamba hata wafundishwe nini bila kumfundishwa Kristo, hiyo ni kazi bure tu. Watu hata wakifundishwa juu ya kila kitu duniani na Yesu hawamfahamu, ni kujilisha upepo tu. Hakuna namna unaweza kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo kama hufundishwi huyo Kristo mwenyewe. Hakuna namna unaweza kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo kama hufundishwi huyo Kristo mwenyewe. Yaani ndio ufikie hicho kimo cha Kristo, lazima kimo cha utimilifu, lazima uwe umefundishwa Kristo, kumhusu huyo Kristo. Hakuna namna unaweza fikia kimo cha utimilifu wa Kristo kama ufundishwi huyo Kristo mwenyewe. Pointi nyingine, Hatuwezi kujengeka, kuwaza na kutenda kama Kristo kama hatufundishi juu yake. Hatuwezi kujengeka, kuwaza na kutenda kama Kristo kama hatufundishi juu yake. Lazima tuwe tunafundisha juu ya huyu Kristo, ndiposa tuweze kutenda kama yeye, tuweze kuwaza kama yeye. Lazima tufundishwe kuhusu yeye. Hatuwezi kujengeka kwanza, hatuwezi kujengeka na kutenda kama Kristo kama hatufundishi juu yake. Kama hatufundishi juu yake. Sasa kufahamu laana za ukoo, next point. Sasa kufahamu laana za ukoo na vifungo na mambo yote bila kumfahamu Yesu Kristo ni kujihakikishia kupotea na kupoteza wengine. Sasa kufahamu laana za ukoo na vifungo na mambo yote bila kumfahamu Yesu Kristo ni kujihakikishia kupotea na kupoteza wengine. Na kupoteza wengine. Tunaendelea tu kumalizia. Kwa tuna kama pointi mbili hivi. Sasa kufahamu laana za ukoo na vifungo na mambo yote bila kumfahamu Yesu Kristo ni kujihakikishia kupotea na kupoteza wengine. Pointi nyingine, cheo ni kipimo. Cheo ni kipimo na kipimo hicho ni Kristo. Cheo ni kipimo na kipimo hicho ni Kristo. Tunaendelea. Ile kweli juu ya Kristo Yesu ndio inayotufanya tukae, tukue na kumfikia Kristo. Ile kweli juu ya Kristo ndiyo inayotufanya tukue na kumfikia Kristo. Na kumfikia Kristo sehemu yeyote na katika nafasi yeyote ile. Nitarudia. Cheo ni kipimo na kipimo hicho ni Kristo. Ile kweli juu ya Kristo ndio inayotufanya tukue na kumfikia Kristo. Kumfikia Kristo sehemu yeyote na katika nafasi yeyote ile. Tukimalizia pointi ya mwisho ni kwamba sasa tunavyomfahamu ndivyo tunavyokuwa. As much tunamfahamu Kristo ndio the more tunaendelea kukua. Sasa tunavyomfahamu ndivyo tunavyokuwa. Naendelea hiyo point. Ndivyo tunavyomfanania. Sasa tunavyomfahamu ndivyo tunavyokuwa. Ndivyo tunavyomfanania, koma. Ndivyo tunapoondoka katika mapooza yale makorokoro yote akina laana za ukoo, akina atio waganga nini, kuchaiwa nyota, hizo zote ndipo tunapoondoka katika mapooza hayo yote, koma. Ndivyo tunavyo dhihirisha ule ushindi ulioko ndani yetu. The more tunamfahamu ndivyo tunavyodhihirisha ile ushindi ule ulio ndani yetu. Nitarudia hiyo point. Sasa tunavyomfahamu ndivyo tunavyokuwa, koma, ndivyo tunavyomfanania, koma, ndivyo tunapoondoka katika mapoza, koma, ndivyo tunavyodhihirisha ule ushindi ulioko ndani yetu, koma, ndivyo ule upya unavyoonekana zaidi, kama vile ule upya unapoonekana zaidi kama vile dhahabu inavyoondolewa uchafu, ili mng'ao wake uonekane kwa wazi. Nirudie, acha nirudie point yote, utaangalia mahali umekosea. Sasa tunavyomfahamu ndivyo tunavyokuwa, nasema koma, ndivyo tunavyomfanania, koma, ndivyo tunavyoondoka katika mapooza, koma, ndivyo tunavyodhihirisha ule ushindi ulioko ndani yetu, koma, ndivyo ule upya unavyoonekana zaidi, kama vile dhahabu inavyoondolewa uchafu ili mng'ao wake uonekane wazi. Hii ni ile wakati tunavyoendelea kumfahamu Kristo kabisa, tunakuwa tumemweka wazi kabisa kabisa, na tunakuwa tumejua ukweli kabisa, tumeondoa katika yale makorokoro yote ya laana za ukoo, ya ukombozi wa nini, haya yote tunakuwa tumekombolewa katika hayo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
So hilo ndio lilikuwa somo letu la kuhusu ukombozi. Tunafuraha kwamba tumetamatisha hapo. Imekuwa sehemu ya kwanza, ya pili, hadi leo tumekuwa tukimalizia sehemu ya tatu. So mimi binafsi nimejengeka kabisa na somo hili kwamba ukombozi ulifanyika miaka 2000 iliyopita.
Mm.
Na sasa sasa mwanadamu yeyote hawezi kuniconvince kwamba niambie kwamba nataka nikomboe kutoka laana yote ile ya ukoo ama kunikomboa katika kupoteza nyota, hiyo yote hapo. Hiyo yote hapana. Nina jambo lile nitakapomwambia kwamba mimi nilikombolewa kitambo kabisa na naishi kwa ufahamu wa Kristo kwamba alinikomboa kabisa, aliniweka huru, na the more naendelea kumfahamu, the more naendelea kuwa huru kabisa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba nimefurahia kabisa, imekuwa somo nzuri kabisa kwangu binafsi, nimebarikiwa sana. Natumai hata nanyi kuna kile mmepokea kupitia kwangu. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
So.